Sababu hata sorry, kwa sababu hii haikuwa labda kesi like the way ambavyo ilikuwa ni kuelekezwa misingi na vitu vya kuzingatia even when mtu anakuprovoke kusimama, lakini mimi nimesimama as a woman, lakini zaidi kama mwandishi very professional kutetea disrespect ambazo wasanii wengi wanaonyesha, hasa unapokuwa unafanya interviews, na nafikiri nyinyi ni mashahidi wenyewe, mmeona, na just like the way sisi tunavyokuwa protected na body, ilikuwa naomba BASATA waite wasanii ambao wanakosea adabu waandishi wa habari, hasa katika mahojiano, ili nao waone. I know kuna hizi issue za trending, sio makiki, lakini mimi ni mtu ambaye I don't like that. I don't like trends, I don't like kiki. Kwa hiyo saa nyingine inaku cut off, inakutoa kabisa, yani mpaka unaona like what for, unajua eh? Na hata hao wasanii wengi mnafikiri mnawajua. Una msanii unamuoji, yani kama uko si hasa mimi nilivyokuwa nafanya kazi pale Wasafi, kipindi kinakuwa live, yani unahisi kabisa utakuja kufungiwa hata redio ya watu, unajua, kwa sababu ya majibu. Unaona mtu mwingine saa hii hata kutukana, yani kama that day nilijitahidi sana because nisingezima mic. The guy was really like kama alipania, yani unajua mtu ambaye anakuja kwenye interview amekupania so mimi nikawa sielewi kwa nini, na you can see anaendelea kuniongelea, anaendelea kuniongelea like alienda kwenye the switch anaimba, anasema mpenzi wake. Mimi sio mpenzi wake, hatujui kuwa na mapenzi, alafu I'm legally married. Jamani, hivi vitu mbona tuwe tunavijua kidogo. Sasa imagine sasa una mtu alafu anaona vitu kama vile au anaona yani, kwanza tu kibinadamu mimi sikupenda kama alifikiri nifurahia, no, sikufurahia at all. I even ask kwa nini, why this guy anaongea this na post, lakini hakuna yani, mara nyingi Diva amekuwa napofanya pale napofanyia kazi, kuna content zinaenda unakuta zimepostiwa, yani mpaka unashtuka. Nilipokuwa niko Central, kuna watangazaji mliwasikia waliniita bibi mapenzi, walikuwa wanafurahia mimi nilipopata matatizo. Sina ile, I don't hold it, nimemalizana nayo kwenye moyo, lakini unajiuliza sasa mimi sinafanya kazi hapa, yani mbona tena nafanya kazi hapa, napambania brand ya hapa, alafu tena mimi nakuwa nachafuliwa at the same radio station au TV na vitu vinapostiwa, unaambiwa wewe ni public figure nje ya utangazaji, wewe ni public figure. Kwa hiyo watu wanachukua fursa ya content, wakati mimi ndo naumia, unajua eh? Kwa sababu huko nje kuna picha fulani ya Diva mkorofi anagombana na watu. Sidhani kama wote mchekea mtu ambaye anafurahia umepata matatizo ukiwa Central, umekaa 2 days pale, umeelewa? Na after that nilishukuru sana, nilijifunza sana sana sana, nikaona kumbe this is how it works. Tukirudi nyuma, nobody wanasema no hard feelings, lakini nakumbuka marehemu Dida alikuwa anafanya vipindi vibaya sana kuhusu mimi, na mimi nilikuwa nampenda na mheshimu, na sio kwamba nilikuwa siripoti kwenye manager, nilikuwa na report kwenye management, mbona wanaongea vitu vya kunikashifu, kunifedhehesha, lakini unaambiwa sijui, si tumewaambia hawajasikia, alafu content zile zile zinapostiwa kwa huko nje, image yangu kwa watu inakuwa inatengenezeka vibaya, na ukiuliza ni kwa nini, unaambiwa kwa sababu wewe ni public figure, yani nje ya utangazaji. Sasa mimi napambania brand ya sehemu ambayo nimeenda, na mimi na hakikisha tunaenda wote mbele, yani katika kuhakikisha tunafanya vizuri, alafu the same brand ambayo unaipambania ndio brand hiyo hiyo baadhi ya vipindi vinakuchafua. Na hadi voice note ya mmoja kati ya mabosi anaitwa Nasa anasema Diva ni mwenzetu. I hope hii interview ya jana mfano ya Bushoke haikuwa na lengo la kumchafua Diva, wakasema haikuwa na lengo hilo, lakini ile interview ikapostiwa nikiwa nimechafuliwa. Sasa mimi mpiganaji wa the same place tunapambana, alafu mtu anaenda kuonyesha anahoji interview ambao unaona kabisa dharau, alafu kwenye comment the same platform the content straight up inaonyesha bullying, you understand? Alafu watu wana comment vibaya na matusi kuhusu mimi, maneno machafu, malaya, sijui nini, sijui nini, mgumba, vitu gani. Alafu why all that? Because kuna content ambayo inasababishia nitukane. Mimi ninavyoelewa, leo nilikuwa naongea na Baraka Mpenja, alikuwa ananiambia anavyofahamu mwajiri au taasisi unaofanyia kazi inatakiwa kumprotect mtu wao, sio kuacha mtu wao tena na taasisi hiyo hiyo baadhi ya watu, sio maana sisemi ni mabosi, ni hao wanaopeleka hizo content, wanapeleka content za kunichafua. So the question is, management kwa miaka yote 4 ilikuwa haioni. Msiniambie nyinyi mlikuwa hamuoni vitu vya ajabu vinapostiwa kuhusu mimi Wasafi. Mtu hapa aniambia hajawahi kuona, wote hapa. Mpaka na mtu mwingine wa nje anakwambia Wewe unafanya kazi pale kama kina Mwijaku hawakupendi, hadi wanatumia content za media zao, wanasema Diva pale hawampendi. Alafu mimi ni mtu ambaye hiyo kwamba sijui nimeona Kema story anapost, najua anafanya trendi kwamba eti Diva pale ongea na watu wote, uongo. Natoa hadi hela yangu mfukoni nawapa watu pale, hadi hela yangu mfukoni, anaweza kumpa mtu 200,000 pale. Nimefanya kipindi cha Lavidavi mwezi uliopita wote, nilikuwa namlipa mtu 50,000 kila siku, hesabu kwa mwezi shingapi kwa content za kipindi, lakini I was just doing it for the love. Kwa hiyo nilikuwa natarajia the same love irudi kwangu inapohitajika swala la nini, la being protected, lakini mimi ndo nakuwa tena nachafuliwa sasa. Mtu ameni disrespect on air, amenidharau mimi na taasisi na ile kilichokuwa kinaendelea, mnamwita tena anaendelea ku disrespect Diva mpenzi wangu, alafu kesho kutwa mwingine anaongea yani kama ananimock, yani kwamba yani anakufanya uonekane na wananchi wewe kama takataka, akati mimi kwanza hizo issue za umalaya ndo sitaki kuzisikia, kwa sababu mimi najiheshimu sana, nafikiri hata maskendo wanaume hamwezi kuyakuta. Lakini sasa kama kila siku mtu atafanya hivyo apate content, comment zinakuwa mbaya. Kama mwanamke, kama binadamu, naona sijalindwa na taasisi yangu na siwezi kuendelea kufanyia kazi taasisi ambayo kila siku linapokuja swala baya watu wanashangilia. Nitatoa mfano. Kipindi nimeachana na yule kaka yule, nani jina lake vile nikumbushe. Ehe, yule kaka nilikuwa nimeachana naye alienda pale na mke wake. Kipindi kizima jamani, it was about me, tena vibaya mno. Alafu mimi tena kile kipindi kinarushwa, alafu Jumatatu naenda kufanya production, kupambana kipindi kiende mbele. Sasa unajiuliza yani why is this? Mtu anakwambia bwana, wewe kwa content zako za mahusiano sijui ndoa ulikuwa unapeleka. Sijapeleka content ya mtu wa ndani mle. Mimi kuna mtu namjua aliwahi kuoa leo, kesho kampa divorce mle ndani, tena mtangazaji mkubwa. Sijawahi kuona akipostiwa, sijawahi kuona watangazaji wengine wanawake mle wanapostia vibaya kama ambavyo mimi nakuwa posted, umeelewa? Au kupostiwa kwamba vitu vibaya. Kuna siku kuna voice, kuna mtu kahojiwa content ya Lavidavi, oh Diva sio kublock sio nini nini. In real life sikuwa hata nimemblock, but if I have nothing to do with you, was save your number, so probably utaona kama nimekublock. Yule Maimartha anamuuliza, akati kamwambia kabisa niulize, umeelewa? Eh? Sasa imekuwa tabia kwamba mtu yule azungumzia aende mjini, Diva has to be your subject. Hicho ndio kitu ambacho mimi nimekikataa kabisa. Nyie wenyewe mnajua bosi wangu ninavyompenda yule Diamond, nampenda mpaka mwisho kupenda mtu, lakini no, siwezi kuendelea kuvumilia.
Labda watu wanaweza kujiuliza sasa, labda
Nilishamwambia sana, nilishamwambia sana sana, naambia mimi I don't like hivi, naongelewa hivi, naongelewa hivi, lakini vitu havifutwi. Lakini mimi nikawa naona kwa sababu ya celebrity labda anaona it's okay. So sometimes nilikuwa namwambia my boss na naongea hivi kwa mtu ninayempenda kweli, yani kutoka moyoni, ambaye hata leo sipo pale, lakini I will catch a bullet for him. Yani nitaendelea kumshukuru wa mazuri, amenitendea mazuri mno mno, yani kanitendea mazuri jamani, imepitiliza. Lakini unakuta sasa baadhi ya watu wanakubali mimi kuchafuliwa. Sasa taasisi hiyo hiyo content nyingi. Leo nilikuwa naongea na dadangu anaitwa Keisha, ni mbunge, akaniambia nilikuwa naumia baadhi ya content zinarushwa kwenye platform zenu mbaya kuhusu wewe na watu wanakutukana na hazifutwi. Sasa the way alivyokuwa naumia yeye, babangu alikuwa anaumia hivyo, ndugu zangu walikuwa wanaumia hivyo, yaani mimi mwenyewe nilikuwa naumia hivyo hivyo kwamba why this jamani, naomba mshushe na haishushwi. Yaani this is not even a joke, haishushwi.
Unataka kumaanisha Diva kwamba mkurugenzi hana sauti?
Sasa unajua bosi wetu ni msanii lakini mkurugenzi, lakini sielewi what really happened. Yaani mimi mwenyewe nimeshindwa safari hata kumueleza, so ishaongea, you understand eh? Lakini mimi namshukuru, alinipa nafasi, nampenda sana na nitaendelea kumpenda, lakini kwenye maisha nafikiri kila kitu kina muda wake, na ni maamuzi ambayo nilikuwa nikiwaeleza, kuna siku nitaondoka, sitapokea simu ya mtu, sitajibu mtu, nitafuata tu haki zangu za kimsingi peacefully, kwa amani, and I walk away. And that is something ambayo mimi nimeamua na nimeifanya. Na kwa wale watu wanasema atarudi atingishe kibiriti, no, sirudi.
Sasa kama ikitokea labda mkurugenzi, kama ulivyosema ni rafiki yako, tunajua sasa hivi kuna show Akaonyesha respond kwa this time labda mtokeo kwa kuondoka. Vipi utakuwa?
Mimi kwanza mkurugenzi wangu nampenda sana, na nafikiri mara kwanza niliondoka alinipa kila anachokihitaji, lakini hii imekuwa ni kitu ambacho kinaenda kinajirudia.
Inarudia.
Sasa inakuwa inaniumiza mimi pia sometimes kwanza kutoa maelezo kwa mzazi, mbona wamekupost hivi, alafu wazazi wao siku hizi wanashinda ma TikTok huko wapi, mbona wamekupost hivi, mbona wamekupost hivi. Mimi mwenyewe nishachoka, yani umewahi kuona mtu aliochoka? Mimi ndo nimechoka kabisa kabisa, na nimeondoka Wasafi, but it doesn't mean nimeacha waandishi wa habari. Kazi inaendelea, yani nitafanya vitu vyangu na mimi Mwenyezi Mungu anijalie sana bahati, I believe vitu vyangu vitaenda vinavyotakiwa kwenda. No hard feelings, sina chuki na mtu, nimekasirika kweli, yes, but I'm not planning to go back there, na ni kwa sababu ni matatizo ya muda mrefu na yamekuwa yakijirudia. Kwa hiyo nashukuru uongozi wa Wasafi Media Management na kila mtu ambaye alikuwa ananipenda kwa hivyo anavyonipenda. Kama kuna mtu alikuwa ananichukia pia, I don't really care as long as nilikuwa pale kwa vizuri na nilipelekwa kufanya kazi na Diamond na nimemfanyia kazi yake kwa 100%. Nitaendelea kumshukuru sana kwa mazuri mengi aliyonitendea, hata mna tattoo ya jina lake hiyo.
Maana watu walikuwa wanaijali sana.
Yeah, it is a very true tattoo. Yeah.
Na hii ilitokea baada ya kufanyia tukio gani? Au
Baada ya kutoka Central alipambana sana kuhakikisha natoka, kuhakikisha nasahau, kwa kunitia nguvu, kunipa moyo na kunishawishi na kunishauri nifanye sana kazi.
Okay.
So ndo mtu ambaye mimi kiukweli nikaona ana deserve kuchora hii tattoo na nampenda kweli.
Je, huwa baada ya kumuonyesha?
Yaani yeye anajua kama mimi nampenda, namkubali. Si niko wazi nasema mimi bosi wangu namkubali, nampenda kweli, ataendelea kuwa bosi wangu milele na milele. Yes.
Sawa, kwa mashabiki waendelee sasa kusubiria kitu gani hapa kwa
Vitu vingi tu.
Mapenzi au
Podcast zipo, kuna a lot of things nitafanya. Nilikuwa tayari nishaanza kujiandaa, sema hivi limetokea tu. Kwa there's a lot naenda kufanya na waendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii.